Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Welcome
Karibu
to our Thanksgiving service.
kwenye ibada yetu ya shukrani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lift up your hands.
Inua juu mikono yako.
Begin to bless his name.
Anza kulihimidi jina lake.
Tell him thank you
Mwambie asante
for how he has kept you and me
kwa namna alivyotutunza mimi na wewe
from the first Sunday of this year
kuanzia Jumapili ya kwanza ya mwaka huu
to the last Sunday of June,
mpaka Jumapili ya mwisho wa mwezi wa sita,
the last Sunday of the first half of the year.
Jumapili ya mwisho ya nusu ya kwanza ya mwaka.
He has been good.
Amekuwa mwema, amekuwa mkarimu, amekuwa mzuri sana kwetu,
He has been kind. He has been awesome. He has been awesomely awesome.
amekuwa mwema kupindukia.
Glorify his name.
Tukuza jina lake.
He deserves our praise for his kindness, for his love, for his mercies.
Anastahili sifa zetu kwa ukarimu wake, kwa upendo wake, kwa rehema zake.
Father, we bless your name.
Baba, tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako
We glorify your name for your undeserved mercies,
kwa rehema zako tusizostahili, kibali tusichostahili.
undeserved favor. We give you the praise.
Tunakupa wewe sifa, tunakuheshimu e Bwana.
We give you the honor. Thank you for what you have done that we don't know and the ones we know.
Asante kwa kile ambacho umefanya tusichokijua na yale tunayojua.
Give him praise.
Msifu yeye, mshukuru, kwa maana yeye ni mwema.
Thank him, for he is good. His goodness and mercies endures forever.
Wema na fadhili zake vinadumu milele.
Lekoparate shatabayada.
E Bwana, tunasema asante.
Ekulana mosayatala.
Tunakushukuru e Mungu wetu.
Shanda balata kalada sopayata.
Tunaliinua jina lako takatifu.
Lendo brade sakayata.
Tunakutukuza e Mfalme, kwa maana hakuna aliye kama wewe e Bwana.
Janda balada gado sayata palada. Jando brade gabayatala.
Pokea sifa za mioyo yetu.
Sando balada gaya do shayata pata.
Pokea sifa na utukufu e Mfalme,
Rando jibalada bayata.
kwa maana wewe pekee unastahili.
Rando zigala bayada.
Asante kwa uaminifu wako.
Rando jala balada balada balada.
Asante kwa kututetea e Bwana.
Sijui kwa nini umenipenda, unanifia. Sijui, sijui kwa nini,
Kwa nini ulinipenda ukanifia?
sijui,
Sijui kwa nini ulinipenda ukanifia.
sijui, sijui
Kwa nini ulinipenda ukanifia?
sijui,
Sijui ni kwa nini ulinipenda
ukanifia,
ukanifia.
sijui,
Sijui kwa nini
ulinipenda
ulinipenda
ukanifia,
ukanifia.
sijui,
Sijui
kwa nini,
kwa nini
ulinipenda
ulinipenda
ukanifia,
ukanifia.
sijui,
Sijui
kwa nini,
ni kwa nini
ulinipenda
ulinipenda ukanifia.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
We don't know why you love us.
Hatujui kwa nini ulitupenda.
Thank you
Asante
for your undeserved love, for your protection, for your kindness,
kwa upendo wako tusiostahili, kwa ulinzi wako, kwa ukarimu wako,
for what you have done that we don't know
kwa kile ambacho umefanya tusichokijua na yale tunayoyajua.
and the ones we know. Thank you for our families.
Asante kwa ajili ya familia zetu.
Thank you for our loved ones.
Asante kwa ajili ya wapendwa wetu.
Thank you for the body of Christ.
Asante kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Thank you for our parents.
Asante kwa ajili ya wazazi wetu.
Thank you for everything.
Asante kwa kila kitu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Welcome to church once again.
Karibuni kanisani kwa mara nyingine tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Take your Bible.
Chukua Biblia yako.
Hebrew 10:10
Waebrania 10:10
and Psalm 50 verse 5.
na Zaburi ya 50 mstari wa 5.
But by this will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus once for all time.
Waebrania 10:10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Psalms 50 verse 5.
Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Psalm 50 verse 5.
Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Gather my faithful ones to me, those who made a covenant with me by sacrifice.
Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Exodus 12, 12 and 13.
Kutoka 12 mstari wa 12 na 13.
Exodus 12, 12 and 13.
Kutoka 12 mstari wa 12 na 13.
I will pass through the land of Egypt on that night and strike every first male in the land of Egypt, both people and animals. And I am the Lord. I will execute judgment against all the gods of Egypt. The blood on the house where you are staying will be a distinguishing mark for you. When I see the blood, I will pass over you. No plague will be among you to destroy you when I strike the land of Egypt.
Kutoka 12:12 mpaka 13, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazao wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Thank you, Father, for the reading of your word.
Asante Baba kwa usomaji wa neno lako.
Take all the glory, take all the honor.
Pokea utukufu wote, pokea heshima yote.
Open the eyes of our understanding this morning.
Fumbua macho ya uelewa wetu asubuhi hii.
I bind every contrary spirit, destructive spirit, discouraging spirit, spirit that controls the mind.
Ninafunga kila roho pinzani, roho ya usumbufu, roho za kukatisha tamaa, roho zinazotawala fahamu.
I bind you and I saturate the minds of your people, O Lord,
Ninawafunga na ninajaza fahamu za watu wako, e Bwana, kwa roho wako, kwa moto wako, kwa uwepo wako.
with your spirit, with your fire, with your presence. Take all the glory.
Pokea utukufu wako.
And the church shout amen.
Kanisa lipate sauti amina.
And the church shout amen.
Kanisa lipate sauti amina.
Welcome once again as I talk to you on what I titled the Power of Divine Sanctification.
Kwa mara nyingine karibuni. Kichwa cha habari cha ujumbe wangu ni nguvu ya utakaso wa kiungu.
The power of divine sanctification.
Nguvu ya utakaso wa kiungu.
What is divine sanctification?
Utakaso wa kiungu ni nini?
What is divine sanctification?
Utakaso wa kiungu ni nini?
Have your seat.
Kaeni.
The word divine talks about God,
Neno kiungu inamaanisha mambo ya Mungu.
and to be sanctified means to be set apart
Na kutakaswa inamaanisha kutengwa
for a special purpose.
kwa ajili ya Maalum
for a special use.
kwa ajili ya kazi maalum.
Hallelujah.
Haleluya.
When God wants to use you or use anything, whether human or an object or a place, the first thing it does is to sanctify whatever he wants to use.
Mungu akitaka akutumie au atumie chochote kile, iwe ni mwanadamu ama kitu au mahali, cha kwanza anachofanya ni kutakasa, kukitakasa kile anachotaka kukitumia.
And for that to be done properly, there must be a blood.
Na ili hilo lifanyike vizuri, lazima kuwe na damu.
And that's why before Jesus came,
Na ndio maana kabla ya Yesu kuja,
all the time, God will tell Moses, sanctify my firstborn.
kila wakati Mungu anamwambia Musa, mtakase mzaliwa wangu wa kwanza,
Sanctify the mountain Sinai.
utakase mlima Sinai,
Sanctify the tent of the meeting.
takasa hema la kukutania,
Sanctify my priest Aaron.
mtakase kuhani wangu Haruni.
So all of that is for them to be qualified for God's use.
Kwa vyote hivyo ni kwa ajili ya wao kustahili kuweza kutumika na Mungu, hata kwa ajili ya maajabu.
Even for wonders. He says, sanctify my people so that they will experience the wonders.
Alisema watakase watu wangu ili waweze kupata kuyaona hayo maajabu.
Are you with me?
Uko na mimi?
So when God wants to qualify you for a special blessing, the first thing he does is to sanctify you.
Kwa Mungu akitaka akustahilishe kwa baraka fulani maalum, cha kwanza anachofanya ni kukutakasa.
For whatever comes from God is holy.
Kwa maana chochote kinachotoka kwa Mungu ni kitakatifu,
And for it to get to you, he must qualify you to receive it.
na ili kifike kwako
Otherwise, when the holy thing comes into your custody, it will not last.
ni lazima akustahilishe kuweza kukipokea, la sivyo kitu chochote kitakatifu kikija kwako kama hujatakaswa hakitadumu.
Because when God wants to give a thing, he don't want you to lose it.
Sababu Mungu anapotaka akupe kitu hataki ukipoteze.
The first thing, he will sanctify you to qualify you.
Cha kwanza atakutakasa ili kukustahilisha.
Are you with me?
Uko na mimi?
This morning you'll be qualified for blessings.
Asubuhi hii utastahilishwa kwa ajili ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read Exodus 13 verse 2.
Tusome Kutoka 13 mstari wa pili.
Exodus 13 verse 2.
Kutoka 13 mstari wa pili.
Please help us to be fast.
Endeni kwa haraka tafadhali.
Consecrate every firstborn male to me. Please give me King James or Amplified.
Nipe King James ama Biblia ifafanuliwa.
Sanctify unto me all the firstborn, whatever opened the womb among the children of Israel, both of man and of beast, it is mine, it is mine.
Ni cha kwangu.
Kutoka 13 mstari wa pili, nitakasie mimi mzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Sanctify all the firstborn.
Watakase wazaliwa wa kwanza wote, watenge, wasafishe kwa ajili yangu, ni wa kwangu,
Consecrate them. Cleanse them for me. They belong to me. So that they can be qualified.
ili waweze kustahili,
So that when I call them mine, I know they are cleansed from sin, from worldly things.
ili napoita wa kwangu najua wamesafishwa kutoka kwenye dhambi na mambo ya kidunia.
Sanctification is to be cleansed by the blood of Jesus.
Utakaso ni kusafishwa kwa damu ya Yesu,
And the process of being transformed and conformed to the character of Christ.
na ule mchakato wa kubadilishwa ili uenende na tabia ya Kristo.
The process, are you with me?
Uko na mimi?
When you are transformed, you have to live like Christ.
Unapobadilishwa inabidi uishi kama Kristo.
Are you with me?
Uko na mimi?
And Jesus has done that through his blood.
Na Yesu amefanya hivyo kupitia damu yake.
Now, when we read in the book of Exodus 12,
Tuliposoma kwenye Kutoka 12,
where God told the children of Israel, kill a lamb and put the blood on the doorposts,
Mungu alipoambia wana wa Israeli, chinjeni kondoo, wekeni damu kwenye muhimo wa mlango,
for I will come to slaughter the firstborn of the Egyptians,
kwa maana nitakuja kuchinja wazaliwa wa kwanza wa Misri,
both human and animal.
wanadamu na wanyama,
But the blood shall distinguish you, shall set you apart, shall separate you from the people I want to destroy.
lakini damu itawatofautisha, itawatenga, itawatenganisha na watu wanaotaka kuwaangamiza.
The blood shall sanctify you.
Ile damu itawatakasa, itakuwa tofauti.
You shall be different. So anytime God wants to make a man Different,
Kwa kila ambapo Mungu anataka amfanye mtu kuwa wa tofauti,
anytime he wants to distinguish you among the crowd,
kila anapotaka kutofautisha na umati,
the first thing he does is to sanctify you
cha kwanza anachofanya ni kukutakasa
so that he can call you his own.
ili akuite wewe wa kwake.
Are you with me?
Uko na mimi?
Before I was formed, he had sanctified me to be his own.
Kabla sijaumbwa alishanitakasa ili niwe wa kwake.
Are you with me?
Uko na mimi?
So if God wants to bless you, he will first of all sanctify you for the blessing.
Kwa Mungu akitaka kukubariki, kwanza kabisa atakutakasa kwa ajili ya zile baraka.
Anytime we are praying for mercy, it is a process of sanctification.
Kila tunapoomba rehema ni ule mchakato wa utakaso.
Are you with me?
Uko na mimi?
And it can only be achieved only by the blood of Jesus.
Na inaweza kufanyika kwa damu ya Yesu pekee.
As you are in this mercy service, be sanctified by the blood of Jesus.
Ukiwa katika ibada hii ya rehema, takaswa kwa damu ya Yesu.
Be sanctified by the blood of Jesus.
Takaswa kwa damu ya Yesu.
We just read where he said, sanctify my firstborn, they are mine. The sanctification is what we qualify those firstborn to become his.
Tumesoma akisema watakase wazaliwa wa kwanza ni wa kwangu. Ule utakaso ndio utawastahilisha wale wazaliwa wa kwanza kuwa wa kwake.
Exodus 19:22.
Kutoka 19:22.
Exodus 19:22.
Kutoka 19:22.
We would also read 28 verse 3. And also let the priests who come near the Lord sanctify, set apart themselves for God, lest the Lord break forth against them.
Kutoka 19:22. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafurikia.
So this is the priest has to be sanctified, be set apart for him.
Kwa hiyo ni kuhani, inabidi atakaswe, atengwe kwa ajili ya Mungu.
That is why you can't see me now. You come to Kariakoo, you say, I'm selling clothes, I'm selling this. No, I'm not. I'm sanctified for him.
Ndio maana huwezi kunikuta Kariakoo labda nauza nguo nafanya nini. Hapana, nimetakaswa na kutengwa kwa ajili yake.
That is why my work as a priest,
Ndio maana kazi yangu kama kuhani, unapoleta tatizo lako naliwasilisha kwake.
as you bring your problem, I will present it to him. Are you with me?
Uko na mimi?
Because he has qualified me to do so.
Sababu amenistahilisha kufanya hivyo.
That is why not all lawyers are judges.
Na ndio maana sio wanasheria wote ni mahakimu.
Before you become a judge, you will pass through process.
Kabla ya kuwa hakimu utapita kwenye mchakato.
And they call them my honor, honor, honor.
Afu anaita waheshimiwa, bwana wangu.
My Lord, my Lord. There is an authority bestowed on them.
Kuna mamlaka ambayo wanakuwa wamewekewa.
If you go to court and you are talking to a lawyer, you don't just talk anyhow. You call him my Lord, my honor.
Ukienda mahakamani unaongea na hakimu, unamuita mheshimiwa, huwezi kuongea vyovyote tu vile.
Are you with me?
Uko na mimi?
And this is the court of the Lord.
Na hii ni mahakama ya Bwana.
I am sanctified to do this.
Nimetakaswa kufanya anachofanya.
Are you with me?
Uko na mimi?
So the same way you are sanctified to be his child
Kwa namna hiyo hiyo umetakaswa kuwa mwanae kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. So you function in your position. Me, I'm functioning in my position.
Kwa unafanya kazi kwenye nafasi yako na mimi nafanya kazi kwenye nafasi yangu.
That's why with all your problem, with all your weakness,
Na ndio maana na matatizo yako yote, udhaifu wako wote,
Papa, I'm sick. Papa, pray for me.
papa naumwa, papa niombee.
Sometimes you see, Lord, show her mercy. Lord, show her mercy. Because I'm sanctified to stand between you and God and intercede for you.
Wakati mwingine unaona nasema, "Ee Bwana muonyeshe rehema, kwa sababu nimetakaswa na Mungu kusimama kati yako wewe na Mungu ili kukuombea."
Whenever they bring their case to Moses, Moses will take their case to God because he's sanctified to approach God.
Kila walipoleta kesi zao kwa Musa, Musa aliziwasilisha kwa Mungu kwa sababu alitakaswa kuweza kumwendea Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
The power of sanctification.
Nguvu ya utakaso.
So whatever you are enjoying, God will first of all, or whatever you are already enjoying, has sanctified you to qualify you for that.
Chochote ambacho unakifurahia tayari alikutakasa ili ustahili kupata hicho kitu.
Exodus 28:3, Exodus 30:30.
Kutoka 28:3, Kutoka 30:30.
Tell all who are experts, whom I have endowed with skill and good judgment, that they shall make Aaron garment to sanctify him for my priesthood. They shall make Aaron garment to sanctify him.
Utamtengenezea Aroni vazi la kumtakasa.
Kutoka 28 mstari wa 3. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili Kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Hallelujah. Are you there?
Haleluya, mpo?
The garment set him apart.
Vazi
When he wear that garment, you know this one is a priest.
inamtenga, yani akivaa lile vazi unajua huyu ni kuhani.
Are you with me? He set him apart.
Uko na mimi? Inamtofautisha.
You don't see him in the farm.
Huwezi kumuona shambani.
Others go to the farm because they are sanctified to work.
Wengine wanaenda shambani sababu wametakaswa kwa ajili ya kufanya kazi.
You are sanctified to do business.
Umetakaswa kwa ajili ya kufanya biashara.
But after doing that, you need to bring your tithe to the sanctified priests.
Lakini baada ya kufanya hayo, unataka kuleta zaka yako kwa kuhani ambaye anatakasa.
Are you with me?
Uko na mimi?
That is why you don't take your tithe to orphans.
Ndio maana hutakiwi kupeleka zaka yako kwa yatima.
Take from your 90% to orphans.
Kwenye ile 90% yako ndio peleka kwa yatima.
But for the blessing of the tithe to come on you, there is a priest that is sanctified that must release his blessings on you.
Ili baraka za zaka zikujie, lazima kuhani aliyetakaswa aachilie hizo baraka juu yako.
Are you with me?
Uko na mimi?
The power of sanctification.
Nguvu ya utakaso.
You are sanctified you to do business,
Wewe umetakaswa kwa ajili ya kufanya biashara, kuwa daktari, kuwa mwanasheria, kuwa mhandisi.
to be a doctor, to be a lawyer, to be an engineer. But for me, I'm sanctified to be a priest.
Lakini mimi nimetakaswa kwa kuhani.
As you are functioning on your own area of sanctification,
Unapofanya kazi kwenye eneo lako ambalo umetakaswa, maisha yanaenda vizuri.
life goes well. Are you with me? Because I can't be a priest and be a doctor at the same time.
Uko na mimi? Kwa sababu siwezi kuwa kuhani na kuwa daktari wakati huo huo.
Kabisa. But you have to be sanctified.
Absolutely. Lakini inabidi utakaswe.
The purpose of the sanctification is, as a doctor, your work there will be glorifying God, and God will lay claim over you and your handwork.
Kusudi la utakaso ni kwamba unapofanya kazi pale unakuwa unamwakilisha Mungu, na Mungu anaweza akasema kabisa kazi za mikono yako ni za kwake.
Anyone that comes after you,
Yoyote atakayekufuatia atamshambulia.
he will attack him. Anyone that comes after your business, he will attack the person.
Yoyote ambaye anafuatia biashara yako atamshambulia huyo mtu,
Because both you and your business have been sanctified for God.
kwa sababu wewe na biashara yako mnakuwa wote mmetakaswa kwa ajili ya Mungu.
Are you getting understanding?
Unaelewa?
We have talked about the priest and the firstborn, right?
Tumezungumzia kuhani na mzaliwa wa kwanza, si ndio?
Exodus 30:30.
Kutoka 30:30,
And you shall anoint Aaron and his sons and sanctify, separate them, that they may minister to me as priests.
Kutoka 30:30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
Exodus 19:23.
Kutoka 19:23, Kutoka 19:23.
Exodus 19:23. And Moses said to the Lord, the people cannot come up to Mount Sinai, for you yourself charged us, saying, set bound apart the mountain and sanctify it. Set it apart for God.
Kutoka 19:23. Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya mlima na kuutenga.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
A mountain is sanctified for God.
Mlima umetakaswa kwa ajili ya Mungu.
You can sanctify your house for God, your compound.
Unaweza ukatakasa eneo lako ama nyumba yako kwa ajili ya Mungu.
That farm you have not started planting, you sanctify God, you are the owner of this place. Anyone that wants to take this land, kill him.
Ile shamba ambalo bado hujaanza kulima unatakasa, unaambia Mungu wewe ndio unamiliki ile shamba, yote akitaka kulichukua muue.
Anyone that enter this land that I bought to plant a charm, let the person die with the charm, holding the charm.
Yote ambaye ataingia kwenye hii ardhi kuweka ilizi, acha afe akiwa ameshikilia hiyo ilizi.
Hey, Kalabahadasaya. Are you with me?
Uko na mimi?
So he said, to take all the people to the mountain. Moses said, but you say we should sanctify the mountain for you. All of them will die if they enter there.
Akasema wapeleke watoto mlimani, akasema lakini ulituhusia kwamba tuutakase kwa ajili yako, wakiingia kule watakufa.
The reason why Moses can enter there because he's sanctified to enter there.
Musa alikuwa anaweza kuingia kwa sababu ameshatakaswa kuingia pale.
So if all the people are to enter there, they will first be sanctified.
Kwa kama watu wote ilibidi waingie pale, ilibidi watakaswe kwanza.
I prophesy By the blood of Jesus, you are sanctified.
Natabiri Kwa damu ya Yesu umetakaswa.
You are sanctified. Your family is sanctified.
Umetakaswa. Familia yako imetakaswa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Shout amen.
Paza sauti, sema amina.
Exodus 29:44.
Kutoka 29:44.
Exodus 29:44.
Kutoka 29:44.
Exodus 29:44.
Kutoka 29:44.
And I will sanctify the tent of meeting and the altar. And I will sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest's office.
Kutoka 29:44. Nami nitatakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu, pia Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
The tent of the meeting,
Hema la kukutania,
the church, everything, the seat you are sitting have to be sanctified.
kanisa, kila kitu, kiti ambacho umekalia inabidi kitakaswe.
Your house, when you buy something, that's why I taught you, when you buy something in the market, first of all, sanctify it, cleanse it by the blood of Jesus.
Nyumba yako. Ndio maana niliwafundisha ukinunua kitu sokoni kitakase kwanza, kisafishe kwa damu ya Yesu.
Whether you bought it from a witch,
Iwe umenunua kutoka kwa mchawi,
whether the material is demonized, immediately you sanctify, God comes into it, chase whatever that is operating, the occupant, he chase him out and take over.
iwe au kile kitu ni cha kipepo, unapokitakasa tu chochote ambacho kilikuwa ndani yake Mungu anakifukuza, yeye ndo anatawala.
Did you get understanding now?
Umepata uelewa?
Are you getting understanding of what sanctification is all about?
Na mnaelewa utakaso ni nini?
So in general, anything can be sanctified for God.
Kwa ujumla kila kitu kinaweza kutakaswa kwa ajili ya Mungu.
Your property, your shoe, your AC, your car.
Mali yako, kiatu chako, kiyoyozi chako, gari yako.
So when you sanctify, God say, hey, this is mine.
Kwa ukishakitakasa Mungu anasema hiki ni cha kwangu.
Kabisa.
Absolutely.
When the enemy see it, he say, no, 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 no. There is a blood in that material. I don't enter there.
Adui akikiona anasema hapana, kuna damu kwenye hicho kitu.
For he said, when I see the blood,
Kwa maana anasema nitakapoiona damu
I shall pass over.
nitapita juu yake.
You can be sanctified for wonders, for signs, for miracles.
Unaweza kutakaswa kwa ajili ya maajabu, kwa ajili ya ishara, kwa ajili ya miujiza.
Joshua 3:5.
Yoshua 3:5.
Joshua 3:5.
Yoshua 3:5.
Joshua 3:5.
Yoshua 3:5.
And Joshua said to the people, sanctify yourself. That is, separate yourself for a special holy purpose. For tomorrow the Lord will do wonders among you for special holy purpose.
Kwa ajili ya kusudi takatifu.
Yoshua 3 mstari wa 5. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
Prepare.
Jiandae,
Sanctify yourself so that you'll be qualified for this miracle.
jitakase ili ustahili muujiza.
In your family, nobody has ever buy a car. You'll be sanctified to buy car in your family.
Kwenye familia yenu hakuna aliyewahi kununua gari, utatakaswa ili uweze kununua gari kwenye familia yenu.
Nobody has ever built a house.
Hakuna aliyewahi kujenga nyumba,
You'll be sanctified to build a house.
utatakaswa kujenga nyumba.
You are not hearing me.
Amnisikii?
Joshua told them, sanctify yourself for a special purpose.
Yeshua aliwaambia jitakaseni kwa kusudi maalumu,
For the wonder God is about to do.
kwa ajili ya maajabu ambayo Mungu anaenda kufanya.
I prophesy, be sanctified for miracles, for signs and wonders, for blessings, for breakthrough, for favor.
Natabiri, takaswa kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya ishara na maajabu, kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mipenyo, kwa ajili ya kibali.
Stand up and shout amen.
Simama, paza sauti amina.
Shout amen.
Paza sauti amina.
Have your seat.
Kaeni.
That is why we are having divine sanctification service for all TV partners.
Ndio maana tuna ibada ya utakaso wa kiungu kwa ajili ya wabia wote wa TV kwa damu ya Yesu.
By the blood. Somebody shout the blood of Jesus.
Mtu aseme damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Many of you have never experienced wonder.
Wengi wenu hamjawahi kuona maajabu.
Joshua 7:13.
Yoshua 7:13.
You'll be sanctified from curses, foundational powers.
Utatakaswa kutoka kwenye laana, kutoka kwenye nguvu za misingi.
Up, sanctified, set apart for a holy purpose, the people, and say, sanctify yourself for tomorrow. For thus says the Lord, the God of Israel, there are accursed things in the midst of you. O Israel, you cannot stand before your enemies until you take away from among you the things devoted to destruction.
Yoshua 7 mstari wa 13, haya inuka uwatakase watu ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi ukasimama mbele ya adui zako hata utakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
So this accursed thing, meaning there is a curse in the land. There is a curse in your family.
Inamaanisha kuna laana kwenye familia yenu ama kwenye hiyo nchi.
There is a curse from your mother's side, father's side.
Kuna laana kutoka upande wa baba yako, mama yako.
You need to be sanctified so that you come out of that curse.
Unahitaji kutakaswa ili utoke kwenye hiyo laana.
Are you getting what God is saying there?
Unaelewa Mungu anachosema hapo?
I prophesy by the blood of Jesus, you are sanctified out of family curses, out of generational curses, out of bloodline curses.
Natabiri kwa damu ya Yesu umetakaswa kutoka kwenye laana za kifamilia, kutoka kwenye laana za vizazi, kutoka kwenye laana za vizazi.
Stand up and shout, amen.
Simama, piga kelele amina.
Importance of divine sanctification.
Umuhimu wa utakaso wa kiungu.
Number one, it gives you access to the presence of God.
Namba moja, inakupa uwezo wa kufikia uwepo wa Mungu.
It gives you access to his presence.
Inakupa uwezo wa kufikia uwepo wake.
Because in his presence, there is fullness of joy.
Kwa sababu uweponi mwake kumejaa furaha.
Anything is possible.
Chochote kile kinawezekana.
Anything is possible.
Chochote kinawezekana.
Number two, it qualifies you for the master's use.
Namba mbili, inakustahilisha ili kuweza kutumiwa na Bwana.
It qualifies you for the master's use.
Inakustahilisha ili uweze kutumiwa na Bwana.
It says, sanctify Aaron and his sons so that they will minister to me in priest office.
Anasema mtakase Haruni na wanae ili wanihudumie katika ofisi ya kikuhani.
If you are not sanctified, you can't be used.
Kama hujatakaswa huwezi kutumiwa.
Yeah.
Ndio.
Number three, it makes you God's own,
Namba tatu, inakufanya uwe wa Mungu ama umilikiwe na Mungu,
or it dedicates you to God.
ama inakutoa kwa Mungu.
Divine sanctification dedicates you to God.
Utakaso wa kiungu unakutoa ama kukukabidhi kwa Mungu.
Whenever we dedicate children or adults, you are being sanctified.
Kila tunapoweka wakfu watoto au watu wazima unakuwa unatakaswa.
You carry the child. Oh, we are dedicating it to God. We sanctify. This one is God's own now. This one is God's own.
Unambeba mtoto kwa unamweka wakfu, unachomaanisha ni kwamba huyu sasa anamilikiwa na Mungu.
When you take the seed for dedication as an adult, oh, I'm dedicating myself. You are saying, Lord, I am for you now.
Unapochukua ile mbegu ya kujiweka wakfu kama mtu mzima, unajiweka wakfu kwamba unasema Mungu, mimi ni wa kwako sasa.
You are giving him power of ownership over your life.
Unampa nguvu ya umiliki kwenye maisha yako.
The idols will not come again and claim you.
Mizimu haiwezi kurudi tena kukudai.
Witches will not come again and claim you.
Wachawi hawatarudi tena kukudai.
Spiritual husband will not come again and claim you.
Jini mahaba hawezi kuja tena kukudai.
Poverty will not come again and claim you.
Umaskini hautakuja tena kukudai.
I prophesy you belong to God.
Natabiri kwamba wewe ni wa Mungu.
Number four, it unlocks heaven for your favor.
Namba 4, inafungua mbingu kwa kibali chako.
When you are sanctified, heaven opens.
Unapokuwa umetakaswa, mbingu zinafunguka.
Number five, it provoked divine transformation.
Namba 5, inachochea mabadiliko ya kiungu ama kubadilishwa kiungu.
Divine transformation. Divine transformation.
Kubadilishwa kiungu.
When you are sanctified by the blood, you don't remain in the state you were before you were sanctified.
Unapotakaswa na damu, kwa damu ya Yesu haubaki vile vile kama ulivyokuwa kabla ya ule utakaso.
At that time, after sanctification, you are changed to the image of Christ.
Baada ya utakaso unabadilishwa ili kufanana na Kristo.
And the next life after divine sanctification is holiness and righteousness.
Na baada ya utakaso wa kiungu maisha utakayoishi ni ya utakatifu na haki.
And you must continue.
Na lazima uendelee.
Even though divine sanctification is a continuous process
Japokuwa utakaso wa kiungu ni mchakato ambao ni endelevu
until you attain
mpaka utakapoweza kufikia
the Christ-like lifestyle.
maisha ya Kristo.
Number six, it provoked divine deliverance.
Namba 6, inachochea ufungulivu wa kiungu.
Divine deliverance.
Ufungulivu wa kiungu.
When Joshua told them, sanctify yourself,
Yoshua alipoambia jitakaseni
for there is a casting and there is destruction.
kwa maana kuna uharibifu,
They were sanctified and they were delivered from destruction.
walitakaswa na walikombolewa kutoka kwenye uharibifu.
I sanctify you by the blood of Jesus.
Na kutakasa kwa damu ya Yesu, hautaangamizwa kwa jina la Yesu.
You will not be destroyed. In the name of Jesus. Number seven, it provoked signs and wonders.
Namba 7, Inachochea ishara na maajabu.
It provokes signs and wonders.
Inachochea ishara na maajabu.
The same Joshua 7, 3, 7, 3, 5.
Hiyo hiyo Yoshua 3:5.
Yes. He said, sanctify yourself for the wonder God is about to do.
Anasema jitakaseni kwa ajili ya maajabu ambayo Mungu anakaribia kufanya.
Yeah.
Ndio.
Number 8, it provoked divine miracles.
Namba 8, inachochea miujiza ya kiungu.
Divine miracles.
Miujiza ya kiungu.
Number 9,
Namba 9,
it makes you untouchable to the enemies.
inafanya maadui wasiweze kukugusa.
Because what belongs to God, the enemy cannot touch.
Kwa sababu kile ambacho ni cha Mungu adui hawezi kukigusa.
That is why he said, touch not my anointed.
Ndio maana akasema usimguse mpakwa mafuta wangu.
When you touch him, you are touching God.
Unapomgusa na umemgusa Mungu.
Imagine the small you touching, fighting God.
Hebu fikiria wewe ambaye mdogo namna hiyo unapambana na Mungu.
Whenever you touch what belongs to God, you have touched God.
Kila unapogusa kile ambacho ni cha Mungu unakuwa umemgusa Mungu.
If you take me to God, you took my God to God, to court.
Ukinipeleka mimi mahakamani, umempeleka Mungu wangu mahakamani.
And my God will respond.
Na Mungu wangu atajibu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Imagine the small you fighting God.
Hebu fikiria namna ulivyo mdogo namna hiyo unapambanaje na Mungu.
The small you. Hallelujah.
Haleluya.
Anyone that fight you, fight your God.
Yeyote anayepambana na wewe anapambana na Mungu wako.
That I want you to have that confidence because you have this revelation today.
Nataka uwe na huo ujasiri kwa sababu umepata haya mafunuo leo.
Yeah.
Ndio.
If you find my trouble, I will just laugh at you because you don't know what you are daring.
Ukinichokoza nitakucheka tu kwa sababu hujui unachothubutu kufanya.
Hey. You don't know what you are daring. You want to finish yourself.
Hujui unachofanya, unataka kujiangamiza mwenyewe.
Not just you. You and your entire generation and your family, extended family.
Sio wewe tu, wewe na kizazi chako chote na familia yako nzima kwa ujumla.
Hallelujah.
Haleluya.
When the king touched the wife of Abraham, he shut both the animal womb, animal womb, animal womb shut, woman shut, everything shut.
Mfalme alipomgusa mke wa Ibrahimu akafunga kila kitu, matumbo ya uzazi ya wanawake, wanyama, kila kitu.
Abimelech.
Abimeleki.
Until God appeared to him. He said, you have touched a prophet.
Mpaka Mungu alipotokea akamwambia, umemgusa nabii, ni bora uende ukamuombe msamaha.
Better go and beg him. So when he went and carried many things to him and said, please forgive me.
Kwa alipoenda akabeba vitu vingi akampelekea, akamwambia tafadhali nisamehe.
Then Abraham didn't say go with your thing. He collected it.
Ibrahimu akamwambia nenda tu na vitu vyako, akavichukua.
Because the went of the Gentiles belong to bring it.
Kwa sababu utajiri wa mataifa ni wa kwetu, kwa hiyo leta tu.
You have touched the tail of a lion.
Umegusa mkia wa simba, tunahitaji kula.
We need to chop. Yeah, we need to chop. Bring it.
Tunahitaji kula, leta tu.
That is when God now opened the stomach of even lizard,
Hapo Mungu sasa ndo akafungua matumbo ya paka mijusi, mende, kuku, wote vyote vilikuwa vizai, ng'ombe wote.
cockroach, chicken. They were not giving birth. All the cows. Are you with me?
Uko na mimi?
Both unborn children.
Watoto ambao hawajazaliwa.
Don't touch what belongs to God.
Usiguse kile ambacho ni cha Mungu.
That one is it. God showed Abimelech mercy.
Kwenye hilo hata hivyo Mungu alimuonyesha rehema Abimeleki.
What if God had gone straight to kill everything without even telling him?
Je, Mungu angeenda tu moja kwa moja akaua kila kitu bila kumwambia?
Yeah. For God to talk to him was mercy.
Hata Mungu kuongea naye ilikuwa ni rehema.
There are people God have put a certain authority. If you touch them dead straight, God will not even tell you.
Kuna watu ambao Mungu ameweka mamlaka fulani, ukiwagusa ni mauti moja kwa moja, Mungu hatakwambia hata.
Kabisa.
Absolutely.
Which number are we?
Tuko namba ngapi?
Number 9.
Namba 9.
It reverses foundational curses.
Inageuza laana za misingi.
It reverses foundational curses.
Inageuza laana za misingi.
Sanctification.
Utakaso.
Number 10.
Namba 10.
It provoked divine victory.
Inachochea ushindi wa kiungu.
Say, put the blood on the doorposts.
Sema weka damu kwenye muhimu wa mlango.
When I see the blood, I shall pass over.
Utakapoiona hiyo damu, nitapita juu yake.
I shall pass over.
Nitapita juu yake.
The plague will not come near you to destroy you.
Hilo pigo halitawakaribia kuangamiza.
Number 11.
Namba 11.
It guaranteed divine protection.
Inahakikisha ulinzi wa kiungu.
When they put the blood on the doorpost, it protected them.
Walipoweka ile damu kwenye muhimu wa mlango iliwalinda.
Number 12.
Namba 12.
It guaranteed divine preservation.
Inahakikisha kuhifadhiwa kiungu.
You are preserved.
Unahifadhiwa.
That is why take Whenever I tell you we are using the blood of Jesus, take it serious.
Ndio maana kila nikiwaambia kwamba tunatumia damu ya Yesu, chukulia kwa uzito.
Now we are fasting.
Sasa hivi tuko kwenye mfungo.
You are closing with your fast with the blood of Jesus.
Unafungulia damu ya Yesu.
You are saying, my prayer request sanctified.
Unasema kwamba maombi yangu yametakaswa.
My answer sanctified.
Majibu yangu yametakaswa.
The enemy cannot overturn it.
Adui hawezi kupindua.
It cannot pindua pindua.
He cannot overturn it.
I'm telling you, the power of the blood.
Nawaambia, hiyo ndio nguvu ya damu ya Yesu.
Stand up on your feet.
Simameni.
Tomorrow is TV partnership service.
Kesho ni ibada ya wabia wa TV.
As a TV partner, you'll be sanctified.
Kama mbia wa TV utatakaswa.
And this sanctification service for TV partners will continue
Na hii ibada ya utakaso kwa ajili ya wabia wa TV itaendelea mpaka mwakani.
till next year. Yeah.
Ndio.
Anytime you come, you are sanctified for the next blessings.
Kila unapokuja unatakaswa kwa ajili ya baraka zinazofuata.
Signs and wonders everywhere you go.
Ishara na maajabu kila utakapoenda.
You are disconnected from family curses.
Unatenganishwa na laana za familia.
The curse of limitation will be broken.
Laana za vikomo zitavunjika.
After you are sanctified, you enter your new season,
Baada ya kutakaswa unaingia kwenye majira yako mapya.
new level.
Kiwango kipya.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.